Ni aje mwanafamilia wa Safi Online, napenda kusogezea issue iliyo trend mtandaoni bana. Hivi punde tuko hapa na Harmonize. Inasemekana bana kumekucha, kumekucha katika kundi la Konde Gang bana, kundi la Harmonize, huyu CEO wa Konde bana, pamekucha. Shabiki yake kindakindaki, shabiki wa Harmonize kindakindaki. Shabiki huyu mimi nimetokea kumpenda kwa sababu kama Harmonize akizingua huwa anamwambia ukweli na hamfichifichi wao, mara huko sababu yeye ni bosi wake, huyu anamshabikia, yani haonyeshi yale mapenzi, anataka Harmonize apite kwenye misingi ambayo ipo sawa. Lakini shabiki huyu kaja na mambo na jambo jingine kabisa, akisema ya kwamba Harmonize bana haishi na watu vizuri, yani haishi na watu vizuri, kwa sababu ametolea mfano kwa Dr. Kumbuka, yani jinsi alivyotoka pale, Muna Love alivyotoka pale, lakini H Baba naye ametoka pale. Lakini za ndani kabisa zinasemekana ya kwamba hata meneja wake Mjerumani bana amemunfollow. Kwa hiyo hawako vizuri watu hao wawili, yani wawili hao mpaka sasa hivi hawako vizuri. Lakini wanasema ishi na watu bana, kuishi na watu, watu ndo mtaji, watu ndo huwa wanaleta riziki, watu ndo yani watu ndo kila kitu. Yani hata maandiko yanasema tuishi na watu vizuri, ishi na ndugu zako. Lakini hii sio kwa Harmonize. Harmonize bana, inasemekana kuwa yeye hawezi kuishi na watu vizuri, akidai huyo shabiki yake. Lakini shabiki yake huyo ameposti video akionyesha bana kuwa akimwambia Harmonize kuwa Harmonize bana, hapo umezingua kishenzi, yani amezingua balaa. Maana jinsi watu wanavyotoka katika kundi hilo la Konde Gang bana, hii sio sawa, yani hii sio haki. Harmonize unachofanya sio vizuri. Lakini kashare video hiyo kwenye ukurasa wake wa Instagram. Hebu tena tukamsikilize shabiki huyo wa Harmonize, shabiki kindakindaki wa Harmonize, afu kisha turejee.
Oya Konde Boy, mimi nikiwa kama shabiki yako kindakindaki, kuna kitu nakiona bana kwenye genge yako bana. Konde inaonekana auishi na watu vizuri. Mimi nakuchana bro, inaonekana hauishi na watu vizuri kwa sababu kitu ambacho kimetokea kwa H Baba ni the same na kile kitu ambacho kilitokea kwa Dr. Kumbuka, au vipi bana? Alafu nikija kuangalia pia nimeona pia meneja yako Mjerumani umemunfollow, nimeona Ramata pia umemunfollow, au vipi bana? Alafu nikiangalia naona watu wengi ambao walikuwa kwenye gang yako sasa hivi wanajiengua. Na kwa nini wajiengue? Maanake kuna tatizo. Jitahidi bro kuishi na watu vizuri bana. Hao watu ndo ambao wanatusupport. Bila hao huwezi kufanya chochote hapa mjini. Au vipi bana? Jitahidi kuishi na watu vizuri Konde, kwa sababu sitaki kuamini sasa hivi kwamba hao watu wote ndo wana matatizo, wewe ndo uko perfect. Hapana. Kitu ambacho nimekiona, nimegundua wewe una kitu fulani ambacho unacho. Bro, jitahidi kuishi na watu vizuri. Mziki wako unahitaji watu, bila watu hauwezi kusogea, hauwezi kwenda sehemu yoyote Konde. Au vipi bana? Mimi huwa inaniuma sana ninavyoona watu ambao tulikuwa nao kwenye gang.
Baada ya kumsikiliza shabiki huyo wa Harmonize bana, hebu twende tukatazame komenti za wadau mbalimbali ambao wamekomenti kwenye ukurasa huo wakizungumza, yani wakitoa mawazo yao, wakitoa dukuduku zao. Hebu twende tukatazame huyu hapa anasemaje. Hivi wanaume nao kumbe wanatumia makopo matatu kujirekodi? Wanaume na wenyewe wanatumia makopo matatu kujirekodi, ila hapa kinachoonekana mimi Harmonize aache tu muziki ili mfurahi, tuone huyo mnayemtaka aimbe. Hii itakuwa ni dongo upande wa pili bana, kuwa huyu bana, mpenzi msikilizaji, huyu huwa ni shabiki wa Harmonize. Hata ukifuatilia huyu huwa ni shabiki wa Harmonize, na mimi nimetokea kumpenda sana kwa sababu huwa anamkosea Harmonize, ambapo akiwa amekosea au ameenda tofauti, akiona haendi katika njia ambayo iko sahihi, huwa anakuja na kumkosoa, ila tena huwa anasifia kitu anachokifanya Harmonize bana. Yeye sio tu kukana kuponda. Lakini hawa hapa tena waliendelea kuzungumza wakisema hivi, wana wa Makonde wanajiona sana, yani wa Makonde huwa kumbe ni tabia yao kujiona. Sijui ni kweli kweli kuwa wa Makonde huwa wanajiona na kujisikia. Lakini huyu hapa kwenda pita kule na wewe tuachie Bakhresa wetu. Aende zake na yeye shabiki huyu bana, na huyu ni shabiki wa Harmonize anaambiwa nenda zako tuachie Bakhresa wetu bana. Lakini huyu hapa mwingine kwa mara ya kwanza kaongea point, na naomba akaunti yake ni follow. Anaomba akaunti ya huyu mwamba shabiki wa Harmonize kuwa kwa mara ya kwanza toka aanze kumsikiliza bana kaongea point. Ameongea point sana kuwa kumkosoa Harmonize. Huyu mwamba huwa anaongea point bana, mpenzi msikilizaji wa channel yetu safi kabisa ya Safi Online. Lakini huyu hapa anasemaje?
Msema kweli ni mpenzi wa Mungu. HARMONIZE ana kasoro kubwa mno, ila kosa lake ni kosa la akili yake haijielewi. Kosa la HARMONIZE linarekebishwa tu kuwa kosa lake bana ni akili yake haijielewi. Msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Kosa la HARMONIZE ana kasoro. Kosa lake akili yake haijielewi. Akili ya HARMONIZE bana haijielewi. Huyu msikilizaji ametoa mawazo yake, lakini na huyu hapa mwingine, sawa kaka, ila umetumia snap. Unaona, sawa kaka, lakini ametumia nini? Snap bana, ametumia mwanaume kutumia snap. Ya snap mara nyingi ni za wadada. Ni za wadada, lakini huyu hapa yupo sawa, ujumbe wake upo sawa, lakini ametumia snap. Konde hataki machawa, anataka watu wanaojituma. Konde hataki machawa, anataka watu wanaojituma. Mpenzi msikilizaji, yes, tatizo mkono haukuja wote, ile tushikane mkono sio nini na nini, haukuja wote, tuliuacha kwa Mondi bana. Sasa hela za kuwapa machawa au kuwapa meneja atapata wapi? Yeye mwenyewe hali mbaya, anatakiwa watakimbia wengi pale pananuka njaa. Watakimbia wengi pale pananuka njaa. Lakini mpenzi msikilizaji, swala la kuishi na watu sio paka uwe na pesa. Kuna ule moyo wa kuishi na watu Mwenyezi Mungu huwa anaweka ndani ya watu, moyo wa kuishi na mtu. Yani hata kama huna pesa unaweza kuishi na watu takriban hata marafiki hata 100 wangapi, lakini huna pesa, una mawazo tu mazuri, una moyo wa kukaa na watu. Unapokipata na wao wanajua kabisa mwamba anacho, mwamba hana, lakini unaishi nao. Lakini ukiwa kuna watu hawana mioyo ya kuishi na watu. Lakini huyu hapa mwingine anasema Konde Boy ni kenge tu, ajui mziki. Konde Boy ni kenge tu, ajui mziki. Mpenzi msikilizaji wa channel yetu kabisa safi ya kuwa Konde Boy bana hajui mziki bana. Katumwa achangamshe Insta huyu, ametumwa achangamshwe Insta huyu bana. Mlivika vyeo visivyokuwa asivyokuwa navyo, mlimvika vyeo visivyokuwa vyake, mkamwaminisha yeye ni mtu hatari. Juzi Tabata promo yote ila hakuna kitu. Mlimvisha vyeo asiyokuwa navyo, mkamwaminisha yeye ni mtu hatari, lakini juzi kwenye show yake Tabata bana hakuna kitu. Unaona? Lakini huyu hapa mwingine unaona anazungumza kweli, nimeamini mtoto uliyemlea mwenyewe leo anakuombea ukilema. Huu ni msali wa Diamond kwenye EP yake, moja ya ngoma kwenye EP yake ya 4 First of All bana. Huyu jamaa amesema kweli, nimeamini mtoto uliyemlea mwenyewe anakuombea ukilema bana. Bora waseme wenyewe. Ni bora waseme wao wenyewe ndani kwa ndani, bora waseme wao wenyewe, bora waseme wao wenyewe. Ya zamani hii posti au leo ni ya leo leo bana. Ni ya leo leo, sio ya zamani. Hivi kuna wanaume mpaka leo wanajisnapu? Hivi kuna wanaume mpaka leo wanajisnapu bana. Achana na chinga hawana, achana na chinga hawanaga shobo. Machinga hawanaga shobo bana, naona machinga hawanaga shobo. Mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu safi kabisa ya Safi Online, naomba usubscribe chaneli yetu kwa kugusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, na utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tu zitakapokuwa tuko hewani. Lakini bana, mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu hii, naomba ushushe komenti yako hapo chini. Je, ni kweli HARMONIZE hajui kuishi na watu au ni uzushi wa watu au watu wenyewe wanaoishi nao sio sahihi kwake? Yaani watu hao hawapo upande wake, wanaenda pale tu kwa sababu ya maslahi, ndio maana maslahi yakipungua wanaondoka. Je, HARMONIZE hana roho ya kuishi na watu au ana roho ya kuishi na watu? Komenti kwenye chini ya hii video ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Chawa tano za nguvu ziende kwako wewe utake komenti na kusikiliza voice hii bana. Asante.